Kuwa ni wakati ambao Mungu aliukubali kwa Tundu Lissu kuweza kubeba bendera yetu. Kwa wale ambao tumekampeni, mnajua tumepambana. Mnajua tulikuwa na wanasema nilikuwa na roho thabiti ya kutaka kushinda. Lakini Mungu ikampendeza zaidi Lissu apeperushe bendera yetu. Naomba nimalizie moja kwa kuwaondoa shaka wanachadema juu ya imani yangu na mapenzi yangu binafsi kwa chama hiki. Nikiwa nimekaa pale, kijana mmoja amenifuata. Nakumbuka tu ameniambia yeye ni engineer. Na aliongea kwa uchungu. Wengi walikuwa wanakuja tunapiga selfie, lakini yeye alishika bega la hapa. Nikasema kaka vipi? Akaniambia Mheshimiwa Nyalandu, nakuomba usije ukahama Chadema. Nikamwangalia, akaniambia tena, lakini alikuwa anataka kulengalenga machozi. Ananiambia usije ukahama Chadema. Mwenyekiti wangu na mheshimiwa wangu Lissu, naomba nirudie, Chadema nimekuja kwa mapenzi ya Mungu. Na hakuna amount ya disappointment ambayo inaweza kanifanya mimi leo niondoke kwenda chama chochote au kurudi Mapinduzi. Haiwezekani. Kwa hiyo naomba niseme kwa wale walionipa kura na wale hawajaninyima, wamezisogeza tu kwa Tundu Lissu. Wale mlionipa kura ya ndio na wale mliozisogeza kwa kaka yangu na ni mkubwa wangu, mimi nasema ninawapenda upeo.
Kuja kwenye swali langu, na hiyo clip imekurejesha nyuma kidogo kuhusiana na zile kauli ulizozitoa kwamba hutaweza kurudi CCM. Neno haliwezekaniki, kwamba haiwezekaniki kidogo linaleta mashaka. Nafikiri tupate nafasi ya kuwasikiliza wadau. Mheshimiwa Nyalandu, hawa wametutumia maswali kupitia sauti, ambapo tutasikiliza baadhi ya watu tofauti tofauti, wakiwepo pia waandishi wa habari na watu wengine. Lakini hivi Lazaro Nyalandu ni mtu aina gani? Lazaro Nyalandu ni mtu aina gani? Na unafikiri pengine unatafsirika vipi kuwa ni mtu aina namna gani? Yaani wewe kama wewe.
Okay. Kwanza ni kutoe tu shaka. Unafahamu ule muziki unasema iye mama we ingekuwa we ungefanyaje? Ushausikia sina nikauimba ule.
Ae mama ungekuwa ungefanyaje?
Ungekuwa we ungefanyaje? So nikuulize tu swali, okay? Unaamini kwamba haiwezekani? Na nilikuwa naamini kwamba kuna mitihani ilitokea kwenye huo uchaguzi, kuna sintofahamu. Kwanza watu wakumbuke kwamba chaguzi zilikuwa za aina mbili. Moja ulikuwa ni kupigiwa kura ndani ya kamati kuu, mshindi atangazwe, tunaenda kwenye baraza kuu, ashinde mmoja atangazwe. Nini katokea? So wakati tunaenda kwenye baraza kuu, kwenye kamati kuu, Nyalandu alipata kura 100%. Wajumbe walikuwa 30, nilipata kura zote, Tundu Lissu alipata kura 24. Kwa hiyo nilimgaragaza kwenye baraza, kwenye kamati kuu kweli kweli. Kilichotokea, na haya ni mambo tu ya viongozi. Watu wakasema Nyalandu asije akawa kama Lowassa, watu waliotoka CCM hatuwezi tukawaamini. Yale maneno yakasemwa sana, yalinikwaza. Kwa sababu mimi nilienda kweli kabisa, nilienda Chadema nikiwa naamini, ah, wewe bwana umekaa ki CCM, unaongea ongea ki CCM, haupigi kamanda, kuna hauna punch.
Hauna punch.
Yani kama wewe dada hapa ningekupunch kweli kweli. Kwa hiyo yale maneno yaliyokuwa nasema, okay, yalinikwaza. Kwa hiyo ndio nazungumzia kwenye hii speech, hakuna amount ya disappointment ambayo itanifanya nisimwendozi Lissu. Na nilikuwa na maana, nilikuwa nimekwazika, you know, watu wangu waliokuwa kwenye timu pigwa kweli kweli. Mmoja ya mjumbe wa kamati kuu, mama nani, mama Chiwanga alichapwa kweli kweli. Ulikuwa ukivaa t-shirt ya Nyalandu kwenye hiyo siku unapigwa. Kwa hiyo hili ni swala lingine la kuzungumzia, je, mfumo wa demokrasia ukoje?